Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda tujifunze somo lenye kichwa, kwa nini mimba hutoka? Kwa nini mimba huwa zinaharibika? Mimba changa, mtu anashika mimba ina wiki 2 inaharibika. Anabeba tena mimba ina wiki 2 inaharibika. Inafika wakati tunaanza kuwatuhumu. Itakuwa mama mkwe bwana, mbona alikuwa hataki mimi niolewe? Itakuwa yule bibi wa pale jirani yetu, pengine mbona nasikia huwa ana tabia fulani. Kumbe ukweli wala sio mama mkwe, sio yule bibi, lakini kuna matatizo ambayo yanakuwepo kati ya mume na mke. Hivyo naomba utulie kabisa leo ili somo upate kulielewa kwa upana wake, ili kesho ujue nini cha kufanya. Sasa kabla sijaingia ndani sana, naomba ufahamu hiki kitu hapa. Hii RH inaitwa Rhesus Factor. Unaweza kurudia na wewe, Rhesus Factor. Rhesus Factor ni nini? Ni vile kama umewahi kupima kundi la damu, wanakwambia wewe group lako la damu ni O negative. Hawakwambii tu ni group O, wanakwambia ni group O negative. Wewe kundi lako la damu ni B positive au B negative au A positive au A negative. Sasa kale ka positive au negative, ile ndio tunaita Rhesus factor. Nafikiri umeweza kuelewa sasa. Rhesus factor ni ile negative au positive kwenye kundi lako la damu. Sawa sawa. Sasa biologically kuna watu ambao makundi yao ya damu hawapaswi kuoana, na wakioana hawawezi kuzaa mtoto. Sasa wakioana hawawezi kuzaa mtoto. Kila mimba ikitungwa inakuwa inatoka. Kila mimba ikitungwa inakuwa inatoka. Inatoka kwa sababu ya hako ka kitu kinachoitwa Rhesus factor. Unakuta baba yeye kundi lake la damu ni negative, alafu mama kundi lake la damu ni positive. Haya makundi mawili hawawezi kuzaa mtoto. Sawa sawa, hawawezi kuzaa mtoto akaishi. Na wakizaa mtoto huwa wanaweza kuzaa yule mtoto wa kwanza tu. Mtoto wa kwanza wanaweza kuzaa, alafu watoto wanaofuatia unakuta mimba zinaharibika, mimba zinaharibika. Zinaharibika kwa sababu ya hiki kitu hapa, hii mismatch. Kwa sababu kikawaida mtoto huwa anachukua Rhesus factor ya baba. Sasa tuseme baba ni negative, alafu mama yeye Rhesus factor yake ni positive. Ndani hii positive na negative, kumbuka ni damu. Sawa sawa, na ndani ya damu ndio kuna ile kitu tunaita kinga mwili. Kwa hiyo mama akibeba mimba tu, kwa sababu yeye ya kwake ni positive, ya mmewe ni negative, hii positive inaanza kuhisi kuna kirusi kimeingia ndani ya mwili wa mwanamke. Zinaanza kupambana kuondoa kile kirusi. Kumbe ilikuwa sio kirusi, ila ilikuwa ni mimba, lakini Rhesus factor yake ni negative. Nafikiri hapo unaweza kunielewa vizuri. Kwa hiyo unakuta labda mwanaume yeye ni A negative, alafu ameenda kumuoa mwanamke mwenye B positive. Kwanza hayo makundi ya damu yenyewe tu yanakataana. Sasa hayo makundi ya damu yanakataana, lakini zile Rhesus factor sasa zinaenda tena na zenyewe zinakataana. Hapo mimba haiwezi kutungika, na hata ikitungika utakuta inatoka. Baada ya wiki 2 mimba imeharibika. Baada ya wiki 2 mimba imeharibika. Sasa elimu hii ilikuwa ni nzuri sana itolewe mapema kabla watu hawajaoana. Kwanza wapime makundi ya damu. Je, makundi ya damu yanaendana? Sawa sawa. Okay, makundi ya damu yanaendana. Rhesus factor zinaendana? Mnaweza kuzaa watoto? Sawa sawa.
Sasa ndio hivyo, unakuta elimu haitolewi, watu tunaoana huko nyumbani. Sasa tunahangaika kutafuta watoto, watoto hawaji, tunahisi tumelogwa, tunahisi maneno kibao. Lakini ukweli ni kwamba mismatch ya hizo makundi yetu ya damu ndio inakuwa tatizo la sisi kushindwa kutungisha mimba. Lakini naomba ufahamu hivi, mimba inatungwa. Sasa mimba inatungwa, lakini shida inakuja, mimba haiwezi kukua kwa sababu mwili wa mwanamke utakuwa unapambana na kile kitoto ambacho kiko ndani. Mwili ukihisi labda ni virus wameingia au ni bakteria wameingia, kwa hiyo inaenda kuwatoa, kuwaua. Nafikiri hapo tuko sawa sawa. Sasa mkishapima mkagundua kuwa makundi yenu ya damu hayamechi, mna hilo tatizo, mnapishana makundi ya damu, wewe mke na wewe mume, mnachotakiwa ni kumuona daktari specialisti wa haya mambo, masuala ya damu. Hapo hospitali kuna sindano mwanamke huwa anatakiwa achome pindi tu anapobeba mimba. Yaani mkigundua tu amebeba mimba, kuna sindano anatakiwa achome. Hiyo sindano inaitwa RhoGAM. Hii hapa. Hii sindano inaitwa RhoGAM. Hiyo sindano ndo huwa inaenda sasa inauzuia ule mwili wa mwanamke usipambane na kile kitoto au kile kijusi kilichotungwa. Hivyo mama anaweza akazaa mtoto kawaida. Sasa kwa hiyo kama mmeshagundua, mmeenda hospitali, mmepimwa, mkagundua kuwa mna mismatch hiyo ya makundi yenu ya damu, kitu cha kufanya ni kujitahidi kwa pale mtakapogundua tu pap ambeba mimba, mwanamke aende akachomwe hii sindano inayoitwa RhoGAM. Akishachomwa tu mwili wake unatulia, hauwezi tena kupambana na ile mimba. Mtaona mmefanikiwa kuzaa mtoto. Tena na wakati mwingine ikitokea mbeba mimba akachomwe tena hiyo sindano, basi maisha yatakuwa hivyo, mtazaa watoto na maisha yataendelea vizuri. Lakini msipofanya hivyo, ikiwa hamjui kuwa shida iko wapi, mtatuhumu watu, mtagombana huko ndani, mtafarakanisha familia, mambo yote yatakuwa ya ovyo. Lakini kumbe ukweli makundi yenu ya damu yalikuwa hayaendani. Kundi la wewe mume na kundi la wewe mke hayaendani kabisa. Sasa nafikiri hapo mmeweza kunielewa vizuri kuhusu hii ishu ya mimba kutoka. Ziko sababu zingine kwa mimba zingine kutoka, unakuta mimba ina miezi 4 5, hizo ni ishu zingine. Mimi naongelea ile mimba ya faster. Yaani unakuta haijatimiza hata mwezi inatoka, haijatimiza hata mwezi inatoka, haijatimiza hata mwezi inatoka. Hizo ndo mimba nazoziongelea hapa sana. Kwa hiyo mkiona mimba zinatoka mara tatu mara nne, mjaribuni kwanza kupima kundi la damu kabla hamjaanza kufarakana, kupigana na kugombana gombana, wakati vitu vinawezekana kutibiwa na mkatulia kabisa. Nafikiri mmeweza kunielewa vizuri kwenye hili swala la kwa nini mimba zinatoka. Ikiwa unatamani kujifunza mambo mengi kuhusu tiba mbadala, jinsi ya kujitibia maradhi mbalimbali ukiwa hapo nyumbani kwa vitu rahisi rahisi vinavyokuzunguka, basi unaweza kuwasiliana na mimi ili uweze kupata kitabu changu cha Tiba Mbadala ni Zaidi ya Tiba. Tiba Mbadala ni Zaidi ya Tiba. Ni kitabu kimoja amazing, rahisi sana. Huko ndani nimefundisha jinsi ya kujitibia maradhi zaidi ya 60 ukiwa hapo nyumbani kwa kutumia vitu vinavyokuzunguka. Sasa ikiwa unatamani kukipata hiki kitabu, wasiliana na mimi, namba yangu ni 0676 298 270, 0676 298 270. Hiki kitabu kinapatikana kwa gharama ya shilingi 5,000 tu, shilingi 5,000. Kwa hiyo unaweza ukalipia hiyo shilingi 5,000 kwenye hiyo namba, alafu kanitumia message kwenye WhatsApp, bwana nimeshalipia 5,000, naomba nitumie kile kitabu. Then straight nitakutumia kitabu chako. Kumbuka hiki kitabu ni digital book, digital book. Kwa hiyo utakipata either kwenye WhatsApp au kama unatumia email utakipata kwenye email yako. Natumia hizo njia mbili tu. Kwa hiyo usitegemee bwana hard copy nitumie kwenye basi, sijui nitumie wapi. No, hicho kitabu ni digital book. Utakipata kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako.
Nafikiri tumeweza kuelewana vizuri. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.